Not the only thing I'm defending here. You don't know, babe. This is what I'm defending. Now understand me too. I'm defending my mom from going through what she went through.
She went through. Says it's that was then, it's now. Acha nikwambie, watu wana go through everything. It wasn't your mom alone. Watu wengine huku nje ni vile hatuwezi tamka vitu zenye watu walipitia. Ni vile hatuwezi sema, at least uko na courage ya kusema, ya kujiambia, na sawa, that was a phase na iliisha. It's not like now.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Napigia kuitisha lunch.
Sina, mimi ni single mother, sina bill.
Kwani single mother ni kuwa disabled?
Nakusi.
Mimi mniache. Mmenizoea TikTok, mniache.
Kule kwenda wisi kumadha ndio sawa. Mwenye anakukula kwa.
Sylvia kuja hapa. Mimi si mamako, mbwa koko wewe. Kwani nilikuwa nimekufollow ya nini takataka wewe?
Uko live.
Brian Chira ametokea tena. Ameonekana akipigia watu simu huku. Guys, Brian Chira ameonekana akipigia watu simu. Brian Chira. I am Chira, Brian Chira.
Chira watu kwa mamoto wote
Lucy mwenye umekuwa ukinipigia kelele online, kwanza lipa deni. Wacha wizi. Wacha wizi. Kesi yako ilikuwa jana kwa MJ, Queen MJ. Na nitapiga simu sahi. Awe umbwa manzoea sasa huyu kasia kumanyoko. Wewe, nini shida?
Wewe kumbafu, unaniongelesha mara.
Wewe peleka ujinga kwa mamako umbwa. Nipigia simu kunilisha pesa ya melo na nikulishe nikununulie lunch. Kwani mimi mamako umbwa hii? Gasia wewe, takataka ya malaya municipal idiot.
Tabui.
Kuna panua miguu lakini huwezi panua akili. Nisikuone tena.
Siku itaisha kweli, hii siku inaisha.
Peter nataka two bedroom Utawala. Enda tu ishi two bedroom. Kwani mimi nimekunyima? Peter nisaidia na 2K. Chukua hizo K mbili na ya tatu ni ya kutoa. Peter Kioi nakupenda sana, nafanya na boyfriend wangu. Nichukue uso yangu ubandike kwa kichwa yake. Na Mela hai. Guys, hebu sasa wacha niwaambie story. Si tumeenda tumelewa, si tumetoka tumekuja. Kwa njia tumepigana tumemaliza tumefika kwa nyumba. Ni mumwe kila mahali na nyoka. Sasa wacha niwaambie. Peter nataka maisha kama ya kukukaa home, wengine wakiwa kazi. Sawa. Fanya hivi. Uza pusi yako, ikaange kwa market alafu ukae nyumbani. Sikiza nikuelezee. Hi guys, sikiza nielezee kitu. Sasa Brian Chira ameshinda akipigia simu watu huku. Chukueni namba hizo za project tumepitia wote.
Ah,
Na wacha nikwambie, the more unaendelea kumbembeleza, the more sitambembeleza. Nitamlima nimung'oe meno uende umfix zingine.
msiwafanye hivyo,
No ma'am, wacha nikwambie ma'am, niachie hiyo duty ya kumgonga yeye pia.
lakini pia ina haja.
Hakuna cha akuwa project ma'am. Hakuna vile naweza ma'am, mimi nishai kudanganya lini?
Sasa Hapo ndio tutasema kuanzia sasa, next time akifunga tu shule akose kukuja, sisi tunanawa mikono na yeye.
I call you
Mama, wacha nikwambie, napata pesa kwa uchungu na kwa ugumu sana.
Tutafanya. Ni ukweli
Tell Joy that my money will not be wasted. Neither will she waste your money.
kweli, lakini hata
Umenipigia tu hata nilikuwa live but nimekwambia na Joy mwambie nimemblock TikTok because I don't want her nonsense. Ananiambia ati nimemblock TikTok. Nimemblock. Sitaki familia moja mwenye ananifollow mimi. Thank you, ma'am. I'm gonna end this call. I'm sending you something, but listen, ma'am, tell Joy and respect.
Sasa mi nasema saa hii nilikuwa nasema ni vizuri sana tumeongea na wewe kwa sababu enyewe mimi niko financially down.
Yeah.
In fact,
I know that. I know that. But let me tell you, ma'am, the next time you do anything, just tell me before you do it. Because let me tell you, if you are not going to be open to me, you'll never be open to anyone else.
Sasa saa hii Brilliant anadaiwa shuleni, ndio nilikuwa nimempeleka. Saa hii mwalimu ananiambia hauwezi mweka shuleni bila
Fanya hivi. Fanya hivi. Fanya hivi. Acha nikupatie instruction, ma'am. I know the point that you are talking from. Send me all the fee structure, include ya Joy, and we are done. Just that. Just send me the fee structure na utulie. Yeah. Sahi nangoja kwa WhatsApp. Stop. But with Joy, I'm not going to control this. Kwanza nimekasirika. Hebu kwanza nipigie huyo mtoto wako simu kwanza.
Sikiliza.
Sitaki kusikia, acha nimpigie saa hii. Ndio ajue mimi nakuanga kisirani. Kwenda kufika hapo ni sio dakika mingi. Guys, aya. Ongea Kimasai. Siwezi ongea Kimasai. Joy has a project. The boyfriend is the project. Joy has a project. Joy, awachane na umalaya, my sister. Soma. Soma msichana. You have a boyfriend who is a project to you. Kumpafu wewe. Mjinga. Amekuwa kwa boyfriend. She's lying to mom, amekuwa kwa project. That's not a project. Tumepita hiyo project wote. Dikianga ini ngukuna we. Ukamana kana ni Peter Kioi. Unajua unaniwatchingi na masudo huku wewe kisirani. Nikiingia live unaniwatch watch. There was no project that we had. Ulikuwa kwa boyfriend kumpafu. Soma msichana, ujisimamie maisha. Wanaume siku hizi hawataki wanawake hawana akili. Hata wangu wako na akili. So wachana na umalaya. Soma msichana. Hii wanaume watakuacha, watakutumia huku kino wewe. Watakuacha tu hapo.
Kwa tumia CD
Okay. Namba.
sina.
Hakuna namba kwa kichwa.
Mimi sijuangi hiyo yake ya 01 ni namba gani. Tuangalie kwako.
Kwangu niko nayo kweli.
Hmm?
Kweli niko na namba yake.
Definitely.
Really?
Eh.
I'll try to find it out.
Kwani si alikutextingi WhatsApp the other day?
Akasemaje?
Sijui.
Nikutext wewe.
Hebu angalia nilikupigianga 01 sijui 13.
Okay. Nisiwahi ona Joy kwa hii mlango. Nitamlima na niwafukuze wewe na yeye.
Mm.
Muende wote. Haki ya Mungu, ngoja mtaona. Wewe unajua unamsupport. Unajua mimi nakujua unamsupport. Nitakwambia ukweli. Ataenda kufanya umalaya huko Thika. Guys. Nitamweka black eye, my own sister. Unaona ngumi ya mtu mzima. Nitamwekelea moja. Aki angite. Black eye. Black eye moja tu hivi.
Je, ako na miaka ngapi saizi?
Sitaki kuangalia miaka yake, nataka kuangalia this.
Ako na ngapi? 20.
Yeah.
Ako 20? 21.
I think 19 ama 20. Hapo.
Wewe kwani uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka ya Kobe.
31. Alafu
Minus 20. How many years are those?
minus 9, 22, 23.
Minus 9. You don't tell me she's a grow. There's no child that will ever grow up more than a brother kama ako mkubwa.
But unafaa kumuunderstand.
Ni muunderstand nini?
Saizi si kama vile ulimwonanga 5 years.
Unajua naonanga sister yangu tu ni kitoto.
Ukimraise hivyo hata kwa free na wewe.
Boyfriend wake anamlipianga school fee.
Endelea kufikiri.
Ama ni kwenda tu kumfanyia project after amefunga shule.
Wewe girlfriend yako anakufanyanga nini?
Nini? Wewe kitu kingine unafanyanga kama si kuniuma ni nini unanifanyianga?
Sema kitu yenye mimi nakufanyanga.
Wewe si ni kuniuma unaniuma tu.
Sawa, chali yake anamuumanga pia.
Acha kuniambia wewe niko na maalama mwili mzima kama bata.
We,
Umeniuma kila mahali.
mraise, mpe, acha kumweka akili ya mtoto mdogo.
Hakuna guys, kuna mtoto anagrow mbele ya mzazi.
Si mzazi, wewe ni mzazi nini?
Mimi ni mzazi.
Wake.
Si wake, but my sister cannot go up than me. Akiangita niko mngona ukamana. Kwanza utaona wewe. Hakuna.
Wewe unajua wewe unataka kumuona ni kama ni yule mtoto mdogo mwenye alikuwa primary. Saizi ako college.
So kuko college ni nini? College ya mavi. Nitampiga factory zake zirudi, settings zote zirudi.
Mhandle kama
No. I'll never handle my sister like a grown up. She's a child.
na akiolewa
Na nani? Nikute mwanaume aki ya Mungu mwenye mwa akiwa hajamaliza shule. Nitamvunja vunja miguu. Ah, ipenda huko.
basi nafaa kurudi kwetu.
Ati anaolewa. Nitamdunga kisu ku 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 ku.
Kama nafaa kurudi kwetu.
Wewe unataka kuwa mortician, sijui unataka kufanya nani customer eh?
Nimalize kusoma ndio ni
Surudi shule nikusomeshe basi.
we.
Rudi nikumalizie shule, hata wewe utakuwa mtoto hiyo siku.
Nani?
Yeah, as much as I'm paying school fee. Mimi hakuna.
Pigana na hao walimu vibaya sana.
Guys,
Nipe simu, si utafute namba ya Cynthia for real.
hey, tampiga mimi. Hakuna. Basi nitamtumia sasa tu. Just rest.
Juu anafaa kuenda job.
Okay, I'm gonna send. Don't mind. Ai.
Love you daddy.
Hakuna cha love you daddy. Hakuna hapa cha love you daddy. Wacha kunipoesha. I'm being honest. Guys, there is no kid mwenye anaweza grow mbele ya mzazi. Na mimi mama yangu nimegrow. Baba yangu niliambiwa nimekanyangwa na lori.
Kwa hivyo wewe ni mtoto mdogo. Kwa hivyo wewe ni mtoto mdogo.
Nani?
Wewe.
Mimi si mtoto mdogo. Kwa mamangu siwezi mkuwa mkubwa.
Lakini wewe si mamake.
Mimi mamangu aliniambia this child wewe ndio babake.
Na sasa akienda kwa mama mwambie,
Ni wewe ni kama babake because I'm old. I'm old.
you know one thing,
I knew. Ni mtu nimempanguza, nimemuosha.
kitu yenye hufai kuargue nayo ni the fact that your mom is understanding.
Hai? Hello ma'am. No ma'am, nimekasirika sana. Hakuna vile Joy anaweza kuni disrespect mimi. Nimsamehe nini? Tell her to respect those that are above him. Raise that kid as a parent, mom. Wacha kumbembeleza. Mom, it is time wacha kubembeleza watoto. Utaharibu mtoto, wacha nikwambie ukweli.
Tiririru.
Mom,
Turu.
nimekwambia wacha kumbembeleza huyo mtoto. Mungu anataka, Mungu unajua amekuwa in a way ya kutaka kubembeleza mtoto, kumfanya kama mayai.
Kumbembeleza. Mamako ni anaelewangwa sana. She's so understanding.
Mom is
Akikuwa amemwambia basi mom, nilikuwa kwa boyfriend. I have a boyfriend. Anamwambia unafaa kuishi hivi.
boyfriend miau.
Sasa si mtoto, mtu wa college is not a kid.
Ah, no. Me, my sister cannot be. Hakuna. Ni kuto
Sawa basi, acha akuwe yeye basi mtoto, hata yukuwa free na nyinyi, hata yukuwa free na wewe kukuambia anything, hata akifanyiwa nini hawezi kukuambia. Cause hujamuonyesha kama kuna that face of life.
which face? Ya project. Si akuwe mtrue.
Akuwe mtrue kwa nani?
Kwangu na kwa mamangu.
Kwako kwa nini? Kama unamuongelesha hivyo, you want her to behave like a kid and she's not one.
No.
And she's not even a teenage, to be precise.
Hakuna. Mimi sina brother, niko tu na huyo sister na mwingine.
Sawa basi, wachane na mambo ya familia.
Sasa unataka nifanye, unataka mimi nibembeleze Joyce, ndio unamsupport?
Si kumbembeleza, handle her like a grown up.
Unataka aje?
Usimwonyeshe like ati unakuwa mkali na wewe ndo mwenye anataka kukuongelesha kama ako na issue. Sawa, afiche boyfriend yake for years. Apigwe anyongwe ama akatokate, ataambia nani? Hawezi kukuambia. Hata kuambia, imagine. Hata akislapiwa hatakuwa na nguvu ya kukuambia bro, nilifanyiwa hivi.
Sawa.
Umeona namba ya Cynthia?
Atafuta mama.
Si ufinye hapo mahali unafinyanga hivi kwa screen yangu uangalie WhatsApp. Naiona.
We Cynthia Kalama.
Okay, yei. Ona.
Sawa. Okay. Right away.
Mimi nimecheza Aviator guys.
Hii avieta yako hii itakuwa kwa moto.
Mbona lakini Aviator yanda hivyo. He? Hawezi kuelewa.
Inakusaidia nini na umekuliwa pesa hapa? Juzi umekuliwa 10,000 hapo, utakuwa unakuliwa 10,000 kila siku.
Mtu mwenye ataniona, hebu nitolee hiyo Google hapo kwa simu. Kama kuna mtu anaweza kunisaidia, nisaidie. Ama mninyang'anye simu.
Okay. Guys, I was so mad. Let me tell you something. Hakuna vile ninaweza kuwa, listen.
Nipe simu yako.
Listen, siwezi, hakuna vile mimi ndakubali nikuwa nalipa school fees ya my sister, nalipa shopping, nalipa kila kitu kwa shule, and then my sister is playing with my mom's mind. I hate so much. I am the firstborn. I am the firstborn. And as a firstborn, nyinyi hamjajua firstborn hupitia nini.
Hi, I called you yesterday. Okay? I called you yesterday. Nilikuwa nataka kuuza vitu. Nimeuza, nimelipa three quarter of the loan. Thank you.
Mimi napenda mtu mtrue. Mimi napenda mtu mtrue. My sister can tell me nimekuwa kwa boyfriend yangu.
Haizi kuambia juu you are taking her like a kid till now. Ako college, she cannot tell you about the boyfriend. Hata ikuwe nini haizi kuambia. Sawa, unafaa ku create your environment yenye atakuwa through na wewe. But with that, by the way, sioni.
I understand you too.
For real, I'm not lying. Sijui kwa nini unanichekea chekea.
Unajua TikTok saa ingine inasaidianga guys. 800 people tell me like guys, tumegrow mahali yenye guys, I cannot tell you our story. Tumegrow penye mamangu anakopa loan atusomeshe. Tumegrow penye mamangu anaenda, she did things deliberately to make us live alive enye yeye mwenyewe analia usiku. Right now she has passed it to me that I should be the one taking responsibilities. Then I'm taking responsibility. Remember, I have a wife. I have kids. I have my sisters. I'm the only person that is taking all this. My mom alikuwa hospitali. Alitoka na 3.6 million. Akina Susan wanaweza kuambia hapa, akina Okaro can tell you all these things. I was the one paying everything. Sasa niulize, I dedicated all myself to serve my family. My family starts with my wife. Me, you do not understand what I go through when I close this camera. You don't know. So I mean, if I'm the one littering in town doing all this business, mom, and then my sister ends up lying to me. Why is she lying to me? That's the worst thing.
Acha nimekwambia you've never created a conducive environment ya kuongea na yeye akwambie this and this. Ona, ulimwona 5 years ago. Saizi time imesha fly. Si ule mwenye ulikuwa unaona primary.
Sawa, nafikiri vile hata unasikianga Biblia ikisema, "When I was a kid, I used to think like a kid." Alikuwa hiyo enzi, it's not now. Saizi ukikuwa mkali kwake hakuna vile ataikuambia. Hakuna. Hata mimi pia mimi unajua mimi ni first born. Kubali kwanza akuwe rafiki yako, akuwe free na wewe ndo akwambie. Atakwambia aje? Kama unataka kumuona like the toddler that you used to play games with. Atakuambia aje? Ataamka akwambie aje?
You know what? My mom has pressure.
Sasa ni mtu ako college, jua kitu ya kwanza haizi kosa boyfriend.
Say, mamangu,
And that's not an offense. It's okay for her to have a boyfriend.
yeah.
Sawa. Lakini sasa ukikuwa mkali, mwambie eti tabia zenye ulikuwa nazo hizo miaka zenye zilipita ndo bado uko nazo, surely. 5 years, miaka 5 ulikuwa wapi? 2020 ulikuwa wapi? Saizi uko kwenye ulikuwa. Unafikiria vile ulikuwa unafikiria 5 years ago? Are you doing things like you used to do 5 years ago? Nijibu.
No.
Alafu handle her like a grown up now. Acha kumuona ni kama ni mtoto saizi. Si vile sasa alikuwa anajificha ficha akienda kufanya vitu. Saizi amhandle kama mtu mzima.
Not the only thing I'm defending here. You don't know, babe. This is what I'm defending. Now understand me too. I'm defending my mom from going through what she went through.
She went through. Saizi that was then, it's now. Acha nikwambie, watu wana go through everything. It wasn't your mom alone. Watu wengine huku nje ni vile hatuwezi tamka vitu zenye watu walipitia. Ni vile hatuwezi sema, at least uko na courage ya kusema, ya kujiambia, na sawa, that was a phase na iliisha. It's not like now.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.